Ya next Sunday ama next time mtu awe kwa hicho kiti, kwamba mwambie your star must shine. Nataka niongee kuhusu a call to radiance, wito wa mwangaza, wito wa kuangaza. Ndio nataka kuongea asubuhi ya leo, na nina imani kwamba kama vile wimbo umesema vizuri sana, utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana. Remember, the Bible says our body is the temple of who? The Holy Spirit. So when tunasema nyumbani mwa Bwana, we are talking about you, a believer, a Christian. Utakuwa mwanga nyumbani kwako. Utakapofika mwisho wa safari, utapata raha mkononi mwa nani? Mwa Bwana. Na tunapewa kibwagizo ya kwamba safari itakapokoma, safari itakapofika mwisho, ikiwa your light has shined, ikiwa mwanga ndani mwako unaangaza, then wewe utakaribishwa na nini? Na pendo. Kwa kuwa Mwokozi atakuwa anafanya nini? Anakungojea. Mwokozi anangojea tu wale ambao mwanga unawaka ndani mwao. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimesema naongea kuhusu wito wa mwangaza. Your star must shine. Wito huu wa mwangaza, neno radiance kwa Kiswahili ni mwangaza. Radiance generally refers to the quality of shining brightly. Quality that shining brightly. Remember, tuko katika mkumbo wa imani katika madhabahu ya Bright Pentecostal Church. Na tunaongea kuhusu a radiance, tunaongea kuhusu mwangaza. Nyota iliyo ndani mwako kufanya nini? Kuangaza. Wewe uliye katika madhabahu ya mwangaza, madhabahu ya Kipentekote ya mwangaza, madhabahu ya kanisa la Kipentekote ya mwangaza. Unajua kama hujui Bright Pentecostal Church inaitwaje kwa Kiswahili, ndio hiyo nimekuambia. Kanisa la Kipentekote ya mwangaza. Alafu wewe uko ndani, wewe ni giza. Hey! Nigeria wanasemanga tifi yako. Abomination. Na tumesikia injili vizuri. Huwezi chukua taa uwashe na uweke wapi? Haya. So kuna vitu tunastahili kufanya ndiposa tukaweze kuangaza. Kuna vitu ambavyo siongei kuhusu mwangaza hii mwangaza. Na ninaposema kuhusu nyota, I'm not talking about nyota ile yenye unajua. Naongea kuhusu mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Now guys, folks, let us turn our hearts, our minds to the word of God here. And now we begin from this book ya Matthew, ambapo Yesu mwenyewe sasa ameanza vizuri, anasema naye alipowaona makutano, naye alipowaona makutano. Huyu ni Levi anaandika hii kitabu. Levi jina lake lingine anaitwa Matthew. Matthew jina lake lingine anaitwa nani? Levi. Anaandika mambo ya mbinguni. Anaandika kuhusu ufalme wa mbinguni. Anaandika kuhusu ufalme huu kuwa ndani ya watu. Anasema ufalme huu alipoona makutano, kwa sababu yeye alikuwa ni light, kwa sababu yeye alikuwa ni taa ambayo inafaa iangazie haya makutano, alipanda juu ya mlima. Alipanda juu ya mlima na akaanza kuhubiri, akaanza kufundisha, akawaelezea vitu ambavyo watu wa Mungu wanastahili kuwa navyo ndiposa wakaweze kuangaza. Na anawaambia vizuri sana, heri wewe, you are blessed if you have this. If you don't do this, utafanya nini? Utaangaza. Nina imani asubuhi ya leo, wapendwa wa Bright Pentecostal Church, wapendwa ambao mmeketi kitako kusikia kutoka kwa Bwana, ya kwamba asubuhi ya leo nyota yetu lazima iangaze ndani mwetu. Bwana asifiwe sana. You are the light of the